Ametaja vitu viwili Waislamu, ambayo inaleta mapenzi baina yetu na inaleta umoja baina yetu, inaondoa nyongo, inaondoa chuki. Moja ni kuweka safu ndani ya swala. Hii inaondoa matatizo nyingi sana baina yetu Waislamu, kwa sababu katika safu ya swala hapa wataswali watu wote safu moja. Haijalishi wewe ni tajiri, wewe ni maskini, unaye cheo, huna cheo, hali yako duni, watu wote wataswali katika safu moja. Ndio maana ikaitwa msikiti, kwa sababu hakuna kiti cha mtu humu. Hakuna kiti cha mtu hapa. Kama kanisani kuna kiti ya padri, ya bishop, ya father. Mahali mtu anapowahi hapo, huyo ndo ambaye atakayewahi. Alhaqu liman sabaq. Watu wote, ndio Mtume anasema latusawunna sufufakum au la yukhallifanna Allahu baina wujuhikum, wa fi riwaya baina qulubikum. Mtume anasema wallahi, hii ni lam, Mtume anaapa na lam, lamul qasam, wallahi mutaziweka safu zenu sawa, au Mwenyezi Mungu atazigawa baina ya nyuso zenu. Katika riwaya baina ya nyoyo zenu, mtaanza kuchukiana hapo. Kila mmoja anamuona mwenzie ni adui, kila mmoja anamuona mwenzie huyu anamchukia, kila mmoja anamuogopa mwenzie. Moja katika sababu ni safu hii Waislamu, na tutakuja kuyazungumzia wakati mwingine. Hii safu kuna haja ya kurudishwa mahali pake, safu alofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la pili ambayo inaleta mapenzi baina yetu na kumpeleka Muislamu peponi ni masala ya kutoa salamu.